Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Erastus Ethekon amesema kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utafanyika kama ulivyoratibiwa isipokuwa tu mahakama iagize vinginevyo. Amewahimiza wananchi kuwa watulivu huku tume ikifanya maandalizi ya chaguzi ndogo. Amezungumza haya katika kikao cha mashauriano baina ya IEBC na hata vyombo vya habari kwa ushirikiano na taasisi ya Elgia, ambapo washikadau hao wamekubaliana kushirikiana katika kuhakikisha kwamba utangazaji wa taarifa sahihi kuhusu utendakazi wa tume hiyo. Victor Ngaruiya anatueleza zaidi.
Ni kikao cha mashauriano kilicholeta pamoja chama cha wahariri nchini KEG, muungano wa wanahabari nchini, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na taasisi ya kuchanganua sheria za uchaguzi na utawala Afrika jijini Nairobi kwa nia ya kujenga ushirikiano kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027. Katika kikao hicho, IEBC ilitegua kitendawili kuhusu uwezekano wa tarehe ya uchaguzi kubadilika.
It is litigated and the court decides instead of what we think is the election date in 2027, if they decide it's next week, so it will be next week. If they decide next year, as some people are proposing. So as long as we receive a lawful court order from our independent judiciary.
Tume hiyo imewahimiza wanahabari kutangaza taarifa za matokeo ya uchaguzi yatakayotoka kutoka kituo kimoja kikuu cha kujumlisha kura ili kuepuka kuripoti matokeo kinzani kama ilivyoshuhudiwa katika chaguzi zilizopita. Aidha, suala la taarifa zisizo sahihi zinazotengenezwa kwa kutumia teknolojia ya akili unde yani AI pia lilijadiliwa, huku IEBC ikionya kuwa taarifa hizo zinaweza kupotosha umma iwapo hazitadhibitiwa mapema.
We've been concerned about, of course, technology and the new media and AI, which you rightly observed. Again, through this kind of dialogue, we need to find solutions to that so that going forward, we do not have a situation where we compromise any process in our electoral cycle.
Chama cha wahariri nchini KEG kimeahidi kuwa kiko tayari kushirikiana na tume ya IEBC katika kudhibiti taarifa zisizo sahihi.
We propose a joint IEBC Media Forum on AI and digital technologies in elections, expansion of fact-checking desks built during 2022, and public digital literacy campaigns to promote trust in verified information.
Katika kikao hiki makubaliano yalifikiwa kwa uwepo wa mafunzo ya pamoja, jukwaa la mawasiliano ya wakati halisi nyakati za uchaguzi na ushirikiano unaozingatia katiba. Victor Ngaruiya, NTV.